Kazi kubwa ambayo imetuleta hapa ni kulipa fidia kwa wakazi wa maeneo ya kijiji hichi ambao wanapisha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa awamu ya 5, ambayo awamu hii ndio iko kwenye hatua za awali za ujenzi, na sasa hivi tumechukua maeneo machache kwa ajili ya ujenzi wa campsite kwa ajili ya shughuli za mkandarasi ambaye anategemea kuwepo eneo la kazi muda mfupi ujao kuanzia sasa. Kama msimamizi wa masuala ya kijamii, jukumu letu kubwa kwenye mradi, cha kwanza ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya shirika, mkandarasi pamoja na wananchi ambao wanapatikana kwenye maeneo ya mradi, na tumekuwa tukisimamia mambo yote ambayo yanahusiana na jamii. Kikubwa ambacho tumekuwa tukifanya, cha kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi ambao maeneo yao yatatwaliwa kwa ajili ya upishaji wa ujenzi wa reli. Lakini pia tumekuwa tukisimamia zoezi zima la ulipaji wa fidia, na hii tunaanzia wakati wa zoezi la uthamini. Tunakaa na wananchi, tunawaelezea ambacho kinatakiwa kufanywa, mambo ambayo wanahitaji kuyazingatia wakati wa uthamini. Lakini inapofika kwenye malipo pia tunakutana nao tena na kuwapa nasaha kidogo namna ambavyo wanaweza wakatumia vizuri hizi fedha za fidia ambazo wanapewa, ili mwisho wa siku mradi usije ukawa umeleta matatizo kwenye kaya zao au kwenye maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu ya matumizi sahihi ya fedha za fidia, ambapo lengo kuu la fidia ni kurudisha kile kitu ambacho kimechukuliwa. Kama alikuwa na nyumba na ile eneo la nyumba imechukuliwa, basi aweze kwenda kujenga nyumba nyingine na familia yake iweze kuendelea kuishi katika mazingira ambayo ni rafiki na mazuri.
Tarafa yangu ya Sengerema ina vijiji 36 na kata 10 na vitongoji 178. Mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwenye eneo hili la wilaya ya Maswa unaanzia kwenye kata yangu moja inaitwa kata ya Nyabubinza ambayo inapakana na wilaya ya Kwimba ya mkoa wa Mwanza. Lakini pia unakuja Malampaka ambapo sasa ndo tunajenga kambi itakayohudumia eneo hili la kutoka Mwanza kwenda Isaka. Mradi huu wananchi wa Malampaka na wilaya nzima ya Maswa wameupokea kwa furaha sana, kwa sababu ni mradi ambao utachagiza shughuli zao za maendeleo na kujiongezea kipato. Wananchi hawa hasa wa kata hii ya Malampaka watauza vyakula vyao, watapangisha wale ambao wana nyumba, lakini pia tunatarajia kupokea watu ambao watakuja kwa ajili ya ujenzi wa reli hii, watakuwa ni zaidi ya 3,000. Kwa hiyo watu 3,000 wote hao watahitaji kula, lakini watahitaji shughuli zingine ndogo ndogo za kuendelea katika maisha yao. Pamoja na hayo, wananchi hawa wa Malampaka watakuwa wanapata kipato kikubwa tofauti na miaka yote iliyokuwepo, kwa maana watauza vyakula, lakini pia wataendelea kufanya shughuli zao kwa kujipatia kipato kutokana na mradi huu kama ulivyoanzishwa. Lakini kipekee sana ni mshukuru wa serikali ya awamu ya 5 ambayo ilikuwa ni chini ya Mheshimiwa hayati Baba Magufuli, rais wa awamu ya 5, ambaye aliliona hili na kuhakikisha kwamba mradi huu wa standard gauge unajengwa kutoka Mwanza na mikoa yote hii ya katikati. Lakini pia nitaishukuru sana serikali ya mama yetu Samia Suluhu, serikali ya awamu ya 6, ambayo nayo imelipokea jambo hili kama mkakati wa kitaifa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mambo haya na tunamwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, na wananchi pia wanampenda na wataendelea kumwombea kwenye kuyaendeleza haya yote ambayo yeye alikuwepo miongoni mwa wasaidizi wakuu wa Mheshimiwa hayati Magufuli ambaye ameshafariki.
Baada ya kupata haya malipo, matazamio ni kwamba tunakwenda kupata nyumba, kujenga nyumba, kununua mashamba, ikiwezekana hata ufugaji utakuwepo. Vile vile ikiwezekana labda na wengine tunaweza tukapata hata namna ya kupata hata usafiri, wengine watanunua usafiri ikiwemo pikipiki au bajaji na mambo mengine. Kwa ujumla sisi katika huu mradi tunaomba shirika kama shirika litujali kwa katika vijana wetu wapate ajira pale. Katika usafiri huu najua kwamba shirika la reli litakuwa limerahisisha sana namna ya kusafiri Na bado mwendo tutakuwa tunatumia mwendo mfupi kufika mahali tunapoelekea, kwa mfano kama Dar es Salaam vile. Naamini kabisa kwamba usafiri huu utaturahisishia sana yani.